Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu Mwenyezi, kwa ishara hii ya msalaba ni ishara ya ushindi. Tunakushukuru vile vile tunakusifu na kukuabudu kwa kuwa uko mahali hapa na unatakasa kila mahali hapa katika anga zote na vile vile katika ardhi, hata chini ya ardhi na hata hapa tuliposimama. Wewe mwenyewe kwa moto wa Roho wako Mtakatifu umeshatakasa kila kitu. Tunakuomba basi huyu Roho wa Mungu ambaye umemtuma kwa watu wako wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura hapa Kinyerezi, nakuomba basi kwa nguvu yako na uwezesho wako wewe mwenyewe uibariki kazi yako uliyoipanga na unayotaka kuitekeleza kwa watu wako. Wabariki watumishi wako uliowatuma hapa, wachungaji pamoja na wote wanaokuwa pamoja nao katika uongozi wa parokia hii. Nyosha mkono wako wa baraka juu ya watu wote na juu ya anga hizi na juu ya ardhi hii, ikiwa chote kilichoko juu ya ardhi hata chini ya ardhi kiwe chini ya uongozi wako na chini ya mamlaka yako. Njoo basi Roho Mtakatifu ututakase sisi. Njoo ukaweke maneno yako kinywani mwetu, ili tutangaze tu kile ambacho umepanga kwa watoto wako, yote kwa sifa na utukufu wa Baba yako, na sisi tukiwa tayari kama vyombo vilivyo bora mikononi mwako kwa ajili ya kazi yako. Njoo Roho Mtakatifu waguse watu wote, kila mmoja aliyefika mahali hapa akiwa na matarajio yake kwako Baba. Wewe uliye Baba mwema na unayempenda, basi umpatie faraja. Tunaombea wote walioko njiani, wanaokuja na wale waliopo hapa. Tunaomba neema na baraka yako iwe nasi katika wiki hii ya neema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Hatua za kufuata ili kumrudia Mungu kikamilifu kipindi hiki cha Kwaresma, kwa sababu tumepewa, kanisa limetupa siku 40 kwa ajili ya kufunga, kufanya toba ya kweli, kutenda matendo ya huruma na kuomba Mungu atubadilishe kwa njia ya toba ya kweli. Wale ambao ni wasomaji wazuri wa vitabu mbalimbali vya kanisa, hasa kile kitabu cha sheria za kanisa, sheria zote za kanisa lengo lake kubwa ni kutusaidia tuweze kupata wokovu wa roho zetu. Kwa mipango yote ambayo kanisa linaweka, kipindi cha Kwaresma, kipindi cha Majilio na matukio mbalimbali ya kanisa, lengo lake ni moja tu, kutusaidia tuweze kupokea wokovu wa roho zetu kwa kufanya toba ya kweli na kugeuka ili kuweza kumrudia Mungu. Naomba tuanze na Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 8. Nimesema sheria zote za kanisa lengo lake ni moja tu, kutusaidia tuweze kupokea wokovu wa roho zetu. Tulianza jana kwa kupaka majivu kama ishara ya toba na tukasikia neno ambalo tumelizoea, lakini hata sasa tumrudie Bwana kwa mioyo yetu yote, turarue mioyo yetu, tumpe Mungu nafasi. Karibu Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 8.
Nasema neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja,
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu,
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu.
wasikitikifu, watu ambao wanasikitika. Hebu rudia tena Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Neno la mwisho ni hili,
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja.
mwe na nia moja.
Nia moja ni nini? Nia ya kufanya toba ya kweli kwa lengo la kwenda kwenye mabadiliko. Nia. Paulo kwenye waraka wa Filipi anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo. Yeye hakuona kule kuwa sawa na mtu akishimana nacho, bali alinyenyekesha nia ya kufanya toba ya kweli. Mkamate ndani yako mwambie nia ya kufanya toba ya kweli. Nia ya kufanya mabadiliko ya kweli ya ndani, ile nia ya ndani, ule msukumo wa ndani, kwamba kipindi hiki cha Kwaresma tuwe na nia moja ya kufanya toba ya kweli, ya kuhurumiana na kutenda matendo mema. Kama maisha ambayo alikuwa anaishi yalikuwa hayana ushuhuda, ni wakati wa kuweka nia ya kubadilika. Unajua wakati mwingine huwa tuna comedy nyingi. Jambo lolote ambalo unalifanya bila nia hauwezi kuona matunda yake. Kwa hiyo Kwaresma mwaka huu italeta mabadiliko kama utaweka nia. Kamata ndani yako mwambie nia. Nia ni msukumo wa ndani. Nimeweka nia, nafunga siku 40, nimeweka nia ya kubadilika kutoka tabia hii kwenda tabia hii. Nimeweka nia ya kuongoka, kuachana na maisha haya na kuanza maisha mengine. Ndio maana Mungu kwa upendo wake ametupa siku 40, na kwa upendo mkubwa kabisa tumepata wiki ya neema, siku ya majilio. Tunaanza Jumatano ya majivu na tunaanza mkutano wa wiki ya neema. Maana yake ni kwamba kwa kuelekea Kinyerezi mwaka wa 2023, Pasaka mwaka lazima ilete mabadiliko ndani ya mioyo yetu, ndani ya jumuiya zetu, ndani ya kanisa na familia. Kwa sababu tumeanza na wiki ya neema kwa lengo la kutafakari makuu ambayo Mungu ametutendea ili tuweze kufanya toba ya kweli. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Chap chap alafu niingie ninapotaka tuende vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 aya 5.
Sura ya 5 mstari wa 5. Kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili roho yake iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
Kuna wakati mwingine kwenye sheria za kanisa tunaona kama zinatubana kwa namna fulani au nyingine. Na ni lengo la sheria zote za kanisa ni kutusaidia tuweze kupata uokovu wa roho zetu. Ndio maana wakati mwingine ukileta za kuleta unafungiwa sakramenti kwa lengo moja tu, uweze kufanya toba ya kweli. Mwambie jirani yako toba ya kweli. Naomba tuanze kuangalia ya maana. Nimesema hatua za kufuata ili uweze kumrudia Mungu. Ya kwanza kabisa ambayo nafikiri ndio nitaiongelea leo kwa kina kabisa. Ya kwanza ni lazima kutambua ubaya wa maisha ya dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Lazima kutambua ubaya wa maisha ya dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Lazima kutambua ubaya wa maisha ya dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Na ili uweze kutambua ubaya wa maisha ya dhambi, kuna hatua tatu za kupitia. Lazima kutambua ubaya wa maisha ya dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Kwamba maisha nilionayo ni mabaya na mwisho wake ni jehanamu. Na uzuri wa kumrudia Mungu, nikishamrudia Mungu mwisho wake ni uzima wa milele. Lazima kutambua ubaya wa maisha ya dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Na kwenye hatua ya kwanza sasa, ili uweze kutambua ubaya wa dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu, kuna hatua tatu za kupitia. Nitataja zote tatu, lakini leo nitaongelea moja tu. Hatua ya tatu. Hatua ya kwanza, lazima kupata mafundisho. Hatua ya pili, sala. Hatua ya tatu, ushauri. Hatua ya kwanza ni mafundisho yatakayoamsha imani ndani yako. Hatua ya pili ni sala. Hatua ya tatu ni ushauri. Tukianza na Injili ya Luka sura ya 15, tunaifahamu habari ya mwanampotevu kuanzia ile aya ya kwanza hadi ya 23. Sisi tutasoma aya 14 na ya 15. Wakati mwana mpotevu ameomba urithi kwa baba yake, ameondoka akaenda kuishi maisha ya ukahaba na kutapanya mali na kila kitu. Ilifika mahali Mazingira yakamfundisha, mazingira yakawa darasa kwake. Amekaa anasema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu na kwa mamangu kwa baba yangu wanakula na kusasa, nami nakufa njaa. Kwamba mazingira yamempeleka mwana mpotevu kuweza kupata fundisho la kujua kwamba anapaswa kurudi kwa baba yake, kwamba ameacha nyumba ya baba yake, ameacha kila kitu, ameenda kuishi maisha ya anasa, anatumikishwa, anafanya kazi ngumu, anakosa chakula, anaangalia yale mazingira, kwenye akili yake anapata fundisho. Mwambie jirani yako, mazingira wakati mwingine anakupa fundisho. Anapata fundisho la kupata ufahamu wa kusema nitaenda kwa baba yangu, kwamba baba yangu nilimkosea ni kweli, lakini kwa fundisho ambalo nimelipata kwenye maisha anayoishi, nachukua uamuzi wa kurudi kwa baba yangu. Na alipochukua uamuzi, aliporudi babake alipomwona, alimpokea, alimkumbatia, alimbusu na kilieleweka. Kwa nini? Alipata fundisho. Kwa naomba tuangalie kwenye mafundisho. Hebu tuanze na Petro wa kwanza sura ya kwanza aya 23, mafundisho. Kwenye hili swala la mafundisho nafikiri kuna pointi nyingi nataka tuziandike hapa. Hebu andika pointi ya kwanza kwenye mafundisho. Mafundisho ni njia inayotuwezesha kutambua ubaya wa dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Kwa njia ya mafundisho tunatambua ubaya wa dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Kwa njia ya mafundisho tunatambua ubaya wa dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Na ndio maana kwenye kipindi hiki nafikiri Jumapili ijayo hii nafikiri ndio takaso la kwanza kwa wale wakatekumeni ambao walikuwa kwenye mafundisho. Wamepata fundisho sasa, wametambua ubaya wa upagani, sasa wanachukua uamuzi wa kupata takaso wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka muda kusherehekea Pasaka, nao wanabatizwa. Mafundisho, mwambie jirani yako mafundisho. Mkamate mwambie mafundisho. Kinachowasumbua Wakristo wengi ni kukosa mafundisho. Wengi tunatangatanga kwenye makanisa kwa sababu tu hatujakaa chini tukapata mafundisho ya kina yakaingia yakatusaidia tukatambua umuhimu wa imani yetu sawa sawa, tukakaa darasa. Kwa hiyo sema mafundisho, kwa njia ya mafundisho tunatambua ubaya wa dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Tuanze na ile Petro wa kwanza sura ya kwanza 22 hadi 23. Petro wa kwanza sura ya 22, sura ya kwanza 22 hadi 23. Chap chap baba msomaji.
Ninasoma: mkiisha kujitakasa roho zenu
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli.
kwa kutii kweli,
Hapo sasa tunatakasika roho zetu baada ya kuwa tayari kutii kweli, kutii fundisho la Kristo. Mwambie jirani yako fundisho la Kristo. Mkamate mwambie fundisho la Kristo. Kama napata fundisho la Kristo na siko tayari kutii, maana yake sipati utakaso wa roho zangu. Kwa hiyo utakaso wa roho unatokana na utii nilionao kwenye neno la Mungu. Kwamba kipindi hiki nimepewa nafasi ya kufanya toba ya kweli. Kwa hiyo nikapokea fundisho nikalitii, kuna kitu kinafanyika ndani. Kwa hiyo tunatakasika roho zetu kwa kutii fundisho la Kristo, fundisho ambalo linaingia ndani, linasalisha imani, imani ambayo inatupa uamuzi wa kuchagua mfumo wa maisha tunaopaswa kuishi kama Wakristo wa Katoliki. Endelea babangu.
hata kufikia upendano wa ndugu usio na unafiki,
Kwamba kwa njia ya mafundisho tukatii neno tunafikia upendano wa ndugu. Hiki kipindi cha Kwaresma ni kutafakari mahusiano yako na jirani zako, mahusiano yako na ndugu zako yakoje? Kuna watu ambao ni hodari kwenda kanisani, ni hodari kujificha kwenye vyama vya kitume, lakini nyumbani tunakotoka hakuna maelewano. Mwambie jirani yako hakuna maelewano. Yaani tuko mstari wa mbele kufunga mikono kama Mfarisayo, lakini ndani kumejaa chuki. Huwezi kuona mabadiliko kama hauko tayari kuitii kweli ya Kristo. Kweli ya Kristo inakufundisha nini? Kweli ya Kristo inakufundisha msamaha. Kwa hiyo ili uweze kufurahia wokovu wako lazima uwe tayari kusamehe. Kwa hiyo kama unalisikia fundisho la msamaha na ndani ya moyo wako hutaki kusamehe, maanake huwezi ukaonja ile kweli Ya Kristo kipindi cha Kwaresma, tufikie ule upendano wa ndugu. Endelea baba.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo,
Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Yesu wangu. Endelea.
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika.
bali kwa ile isiyoharibika, kwa njia ya neno. Neno ambalo alikubali kufanyika mwili akaja kwetu. Tumeanza safari ya kutembea na huyu neno ambaye alikubali kufa msalabani kwa kazi moja tu, ili mimi na wewe tukombolewe. Katupa siku 40 za kutafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, ili tuchukue hatua ya kuachana na maisha ya dhambi na kuanza maisha mapya yanayompendeza Mungu. Endelea baba. Baba umemaliza?
Bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Kwenye Injili ya Yohana sura ya 9, Yesu alitumia muda mwingi kufundisha. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 9 aya 41 kuna maneno magumu ambayo Yesu aliyaongea. Yesu amewafundisha wale Wayahudi kwa lengo moja, wasikie neno, watambue ubaya wa dhambi, wawe tayari kugeuka. Lakini wakajiona wanajua zaidi. Yesu akawaambia, kwa kuwa mnasema mnaona, sasa dhambi yenu inakaa. Hebu soma Injili ya Yohana sura ya 9 aya 41. Hawakuwa tayari kupokea mafundisho. Wakristo wengi tunateseka, tunatangatanga kwa sababu hatuko tayari kupokea mafundisho. Mwambie jirani yako mafundisho. Siku hizi watu wanataka aje apewe tu upako, aambie pokea, amen, hata kama hajafunga ndoa. Pokea, amen, hata kama haongei na mama mkwe. Yaani watu wanataka miujiza bila kutoa gharama. Hakuna hicho kitu. Mwambie jirani yako fundisho kwanza. Mkamate mwambie fundisho kwanza. Yaani wengi kukaa kwenye neno hatutaki. Kwa mfano tu, mfano rahisi. Kila tunapoenda kanisani huwa tunakiri katiba. Mimi nimefananisha kanuni ya imani na katiba ya Mkatoliki. Mwambie na katiba ya Mkatoliki. Kuna kile kipengele tunachosema na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, si ndio hivyo? Maana yake ndio katiba. Ukitangatanga huko umefanya nini? Umevunja katiba. Mwambie jirani yako ulishavunja katiba mara ngapi? Yaani unakiri imani kwamba nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ukitoka huyo umechepuka. Lakini bado hujarudi kutengeneza, kwa sababu umevunja katiba, maana wewe ni muasi. Hujarudi kutengeneza, unataka mapepo yatoke. Hayatoki ngo mpaka urudi kutengeneza kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina. Mpaka urudi uje, kwa sababu umekuwa muasi, umevunja katiba, ulikiri mwenyewe kwa kinywa chako. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki tena la mitume. Kitoka hapo maachana nalo. Hilo ni fundisho kubwa. Umekiri hii ndio katiba ya Mkatoliki, umekiri mwenyewe. Ukitoka unajua mwenyewe ulikoenda. Mwangalie jirani yako, akiangalia chini ndio wale wale. Mwangalie usoni tu. Wakiangalia chini ndio wale wale, ndio milakuili tunajiita. Tumsifu Yesu Kristo. Fundisho, mwambie jirani yako fundisho. Na ndio maana kanisa sasa linatoa nafasi kama hizi tupate mafundisho, injili ingie ndani, watu wakae, watulie ndani ya kanisa. Fundisho linazalisha maisha mapya ya imani. Hakuna imani bila fundisho. Fundisho ndio linalotengeneza imani, ndugu yangu. Twende baba msomaji.
Yeye akajibu.
Injili ya Yohana sura ya 9:41, sawa? Twende babangu. Mama kumbe saizi hapa.
Yesu akamwambia, akawaambia,
Yesu akamwambia. Yesu akawaambia,
kama mngekuwa vipofu
kama mngekuwa vipofu
msingekuwa na dhambi.
msingekuwa na dhambi. Yesu amewafundisha hawa, badala ya kupokea fundisho wanawaambia sisi tunaona, hatuhitaji kutubu. Yaani ukishagoma kupokea fundisho huwezi kufanya toba ya kweli. Mwambie yako huwezi kufanya toba ya kweli. Hakuna toba ya kweli bila fundisho. Fundisho ndio linakufanya unajitambua kwamba kumbe ninavyoenda nakosea. Kwa hiyo hao wanaambia Yesu, Bwana sisi tunaona.
Kwa Yesu anaambia, kwa sababu mmesema mnaona, dhambi yenu inakaa. Mmekuwa na kiburi, mmeshindwa kupokea mafundisho haya, ndio maana mmeshindwa kutubu. Maliza babangu.
Lakini sasa mwasema
Lakini sasa mwasema twaona,
twaona, basi dhambi yenu inakaa.
basi dhambi yenu inakaa. Kwa hiyo kwa kitendo cha kushindwa kupokea mafundisho kwa haya watu kiliwafanya washindwe kufanya toba ya kweli. Kwa hiyo toba ya kweli inatokana na mafundisho tunayoyapata hapa, yatusaidie kuchukua maamuzi ya kweli. Kama ulikuwa unaishi na mume wa mtu, uamue kuachana naye. Sio unampa likizo, jamani, sasa hivi tupumzike kidogo, ni kipindi cha Kwaresma mpaka Kwaresma iishe. Sio maana yake. Mwambie yako sio maana yake. Maana kipindi hiki tunakuwa pale, lakini hata sasa hata anaishi na mume wa mtu anaimba kwa unyenyekevu, asema Bwana nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini umelipiwa kodi na mume wa mtu. Na unajikausha kama ukumbuki siku ile. Umejikausha kimya. Mwambie jirani yako sio maana yake. Yaani kwa lazima itakuwa na maana utakapokea fundisho, mwambie aisee, baba fulani, kwa kweli nilikuwa mjinga, nilikuwa sijielewi, sasa naomba urudi kwa mke wako, mimi naenda kutubu. Hiyo ndio maana kwa lazima upokee fundisho likubadilishe. Sio uipe likizo dhambi, upokee fundisho useme enough, imetosha, kama mwanampotevu imetosha, bora nikalae ile chini, nitembee na kanda mbili kuliko kuwa dasbini ya takataka, sitaki tena, imetosha, naenda kwa mkeo, mimi naenda kwa wazazi wangu, imetosha.
Amina. Amina.
Hiyo ndo maana ya kurarua mioyo. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitoe kwa nguvu ndani yako. Kuna vitu ambavyo umevikamata, umevishikilia, umevikumbatia, vina faida. Ni wakati wa kuvirarua kwa nguvu viondoke, ili Yesu sasa afufue maisha yako.
Amina.
Bila kuacha hivyo vitu, ndugu yangu, huwezi kuenjoy. Yaani hata kama unajiona wa maana, lakini huenjoy, huna furaha. Tena ngoja kwanza, hata sijakuona vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mafundisho ndio yanayozalisha toba. Mafundisho ndio yanakufanya ujitambue kwamba pale kwamba naimba kwaya ni moyo wa Yesu, ni Legio Maria, ni kanisa, lakini nimepotea humu humu. Natakiwa nifanye toba ya kweli, natakiwa nibadilike, la sivyo nitaenda motoni. Fundisho ndio linakutoa. Na utajihesabia kama watu wanahubiriwa na sasa, sisi tunaona Bwana. Kwa nini walijihesabia? Kuna watu tuko kanisani tunajihesabia, tunasema tunaenda mbinguni kwa sababu ni viongozi wa kanisa. Huendi mbinguni na cheo, unaenda mbinguni kwa toba ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu kwa sababu ni kiongozi, basi alishajiona kwamba amefika. Haujafika bado. Fundisho likusaidie. Mwambie kwa fundisho likusaidie. Mkamate tena, mwambie fundisho likusaidie. Hakuna shortcut ya kumrudia Mwenyezi Mungu bila kupata fundisho. Fundisho ambalo linaondoa matongotongo. Fundisho ambalo linafanya unasema ah, kumbe unachukua hatua. Lakini tofauti na hapo, ndugu yangu, tutadanganyana. Wakristo wengi hawataki fundisho. Wanataka tu promotion, waje mwambie, oh, pokea, amen, wamemaliza. Hakuna mazingaombo kwenye imani. Mwambie hakuna mazingaombo kwenye imani. Hicho kitu hakipo. Yaani kwenye swala la imani hakuna mazingaombwe. Yesu kabla ya kutenda muujiza alifundisha neno kwanza. Mwambie jirani yako neno kwanza. Mkamate tena mwambie neno kwanza. Alifundisha neno kwanza likaingia. Baada ya kuingia sasa neno ambalo umelisikia sasa ndipo likawapa uponyaji. Kwa hiyo hatua ya kwanza nimesema kwamba lazima utambue kwamba ubaya wa maisha ya dhambi na uzuri wa kumrudia Mungu. Na nikasema ndani ya hicho kipengele kuna mambo matatu. La kwanza ni fundisho. Fundisho ndio linakufanya unajitambua. Mwambie yako unajitambua. Mkamate tena mwambie unajitambua. Na hebu kusoma Injili ya Luka jamani, sura ya kwanza ya 15. Yesu anawafundisha, anawaambia tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anawapa fundisho kwamba ufalme wa Mungu uko karibu, fanyeni toba. Ni fundisho hili analitoa. Na ndio maana sakramenti zote kabla hujazipokea inaanza na fundisho, uelewe. Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio, hizi ndio nyenzo za kupokea wokovu wa roho zetu. Tunapata fundisho. Mtu anakaa anajifunza mwaka mzima, Baada ya mwaka mzima ndo anapata sakramenti au watu wazima, anapokea ubatizo, anapata fundisho la imani, kwamba ile fundisho limsaidie. Wakristo wengi kwa sababu ya kutokuwa na mafundisho mengi, tumekuwa na imani ya tochi. Mwambie yako imani ya tochi, yaani imani ambayo haina msingi. Yaani ukikutana na tikisiko lolote unakwenda na maji. Baba soma, alafu nipeleke kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7.
Nisome wapi? Marko.
Marko 1:15. Yesu anaanza pale. Sorry, Marko 1:15.
Akasema, wakati umetimia
Wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia.
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni na kuiamini Injili. Maana yake ni nini? Kwamba nitoke kwenye kuamini waganga, nitoke kwenye kuamini washirikina, nitoke kwenye kuamini matambiko, niweke imani yangu kwa Yesu aliye hai, nibadilike. Sababu wengi tuna imani mbili mbili. Mwambie yako imani mbili mbili. Hatuna imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Tuna imani ya kanisani, tuna imani ya matambiko, tuna imani ya kanisa. Na ndio maana wengine tumechanjwa mpaka simateria, kuna chale na rozari unayo shingoni. Na wengine hapa tunavaa rozari kama tu fashion. Sikiliza nikwambie tena mbele ya baba paroko na baba askofu yuko hapa. Kama umevaa rozari shingoni na hujaisali asubuhi na hujaisali usiku, huna tofauti na aliyevaa hirizi. Maana kazi ya rozari ni kusali. Kuna watu wametundika rozari kwenye magari wala wasisali, wanataka rozari walinde bila sala. Pole. Kuna wengine wamechukua rozari wameweka kwenye kitanda wanalalia bila kusali. Utalalia na utachanjwa na rozari yako. Rozari ni ya kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kuvaa kama fashion tu nione na mimi Mkatoliki. Natakiwa nisali. Kwa kama nimeivaa asubuhi sijasali, jioni sijasali, sina tofauti na aliyevaa hirizi sasa. Kwa sababu rozari kazi yake ni kusali. Tunamkumbuka Daudi jamani. Daudi alichagua mawe matano. Mawe mangapi? Mawe mangapi? Sasa kwa ufahamu wangu mimi niliofikiria mimi, yale mawe matano yanawakilisha huduma tano za kanisa. Lakini pia yale mawe matano kwa akili yangu nawaza yalikuwa yanawakilisha mafungu matano ya rozari. Alitumia fungu moja tu kumaliza Goliath. Moja tu Goliath chali, fungu moja. Mwambie jirani yako fungu moja. Alitumia jiwe moja tu Goliath chali. Goliath ambaye alisumbua wafalme. Lakini kwa huyu alienda, alimwendea kwa jina la Bwana, alienda kwa imani, jiwe moja. Kwa kama na wao rozari, sina imani na hiyo rozari kuisali, nitaloba na shingoni hivi. Muulize jirani yako, unaelewa? Mkamate mwambie unaelewa? Kwa Yesu anawaambia tubuni na kuiamini Injili. Maana yake ni nini? Tokeni kwenye upagani, wekeni imani kwenye Injili. Na kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7 sasa anaeleza mtu ambaye amelisikia neno na akaliishi, anafananishwa na nani? Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 24 hadi 25. Anaeleza vizuri pale. Mtu ambaye amepokea fundisho la Kristo na akaamua kuliishi. Karibu baba.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, sio anayasikia na kuyashangilia.
na kuyafanya
Mwambie jirani yako na kuyafanya. Mkamate mwambie na kuyafanya. Kila mtu asikiaye maneno yangu, anayepokea mafundisho yangu na kuyaishi, atafanyaje?
atafananishwa na mtu mwenye akili
Atafananishwa na mtu mwenye akili. Endelea babangu.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha.
Huyu mtu ambaye amesikia neno la Kristo akalishika, huyu mtu amejenga imani yake kwenye mwamba. Mwambie jirani yako kwenye mwamba. Mkamate tena mwambie kwenye mwamba. Huyu mtu hata kama kuna misukosuko mikubwa kiasi gani, huwa ndio wale Wakristo wa Katoliki ambao hawayumbishwi na kelele za watu. Ni watu ambao wamesimama imara kwenye imani. Mafuriko yanakuja bado wako imara. Anauma anasema kwa mganga siendi, bora nife, amesimama imara. Kama ni binti anasema mimi sitafanya uasherati mpaka nitakapoolewa, hata kama sitaolewa mimi sitazini mpaka niolewe. Amesimama imara. Hata kama umri unaenda bado amesimama kwenye imani yake sawa sawa. Sio wewe tu. Wewe tu malizia. Twende kazi.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, Mafuriko yakaja, maneno ya kusemwa, kusimangwa. Pengine ni mwanandoa umeolewa, bahatika kupata mtoto, kuna mafuriko ya maneno, unyajaza choo, huna faida. Mafuriko mengi, lakini bado umesimama kama Ana kwenye imani yako sawa sawa, hautikisiki na chochote, bado unasema kwa majira ya Bwana atatenda. Umekaa kwenye neno. Mafuriko ya maneno yamekuja. Wengi tunayumbishwa na mafuriko kwa sababu hatuna mafundisho, hatujakaa kwenye neno. Na kuna wengine mko hapa, mwenye Biblia mkono juu. Inyanyue Biblia yako. Inyanyue juu. Hayaibusu kwa furaha Biblia yako. Halafu mringie mwenzako ambaye hana Biblia lakini simu anayo. Ibusu mbele yake. Hana Biblia, hana mpango nayo, inamletea za kuleta. Hajisikii raha kusoma Biblia. Yaani kuna watu ni Wakatoliki hapo. Anamaliza wiki hajasoma Biblia, yupo tu, hajamaliza. Wiki nzima hana mpango na Biblia. Wakati katekisimu ya kanisa Katoliki ile aya ya 131 inasema kuto kuyajua maandiko ni kuto kumfahamu Kristo. Ni kuto kumfahamu nini? Ni kuto kumfahamu nani? Kuto kuyajua maandiko matakatifu ni kuto kumfahamu Kristo. Wengi hatuna mpango na Biblia. Kipindi cha Kwaresma sasa kitusaidie kukaa kwenye neno. Mwambie yako kukaa kwenye neno. Baba endelea. Hujamaliza?
Pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Nenda huyo wa pili yake sasa, anayesikia neno akuto kulifanya.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Mwambie jirani yako, huyu anasikia maneno. Yule ambaye anaenda kanisani mahubiri anahubiriwa, yeye yuko tu hapo.
atafananishwa na mtu mpumbavu
Yaani hawa wakienda kanisani sasa mahubiri wao wanapima viwanja. Yuko. Anasubiri tukiri imani yetu. Sasa unakiri imani ipi wakati hujasikia mafundisho? Unajua tuna vituko ujue. Kwa sababu Father akishamaliza, kuna mzee mmoja alinichekeshaga zamani na miaka 12 mpaka leo nakumbuka. Nilikuwa natumikia. Yule mzee ameenda kanisani kule Moshi Rombo. Tena mpaka Father aliyefanya misa nahisi kama ni Father Pius, mpaka leo yupo. Yule mzee amekaa na koti lake la kichaga pale mbele kwenye benchi. Kalala saa ya mahubiri. Kwa Father amehubiri amemaliza akasema tukiri imani yetu. Mzee akasimama sasa akasema tumshukuru Mungu. Alafu akainuka akaondoka zake. Sasa amefika mlangoni akaongea kisha akasema ngaende mweko tiki. Yaani yeye alisikia nendeni na amani kwa sababu alikuwa amelala. Sasa matokeo yake tulishindwa kusali na kanuni ya imani, tuliishia kucheka. Sababu mzee mzima na kitambi chake usisahau. Mimi kwa kweli sikio sikuweza kusali, nilicheka mpaka machozi kwa sababu alitikia kwa sauti. Alafu kuna wale, unajua kuna wale wazee wenye sauti kubwa, alitikia kwa sauti kubwa kama kwenye mic. Alafu kainuka, alikuwa amekaa mbele, karudi mpaka nyuma, ndio nakumbuka kwamba Yesu na Maria, kumbe mimi sijaishi. Sasa ndio shida. Tumsifu Yesu Kristo. Father akisema Bwana wewe unasema hawe pia nao amekasirika. Anaona kama Father anamchelewesha. Na hawa watu hawataki mahubiri marefu. Wakikuta padre anaobisa wanasema huyu bwana hajui tuna mambo yetu. Hawataki mahubiri marefu. Jamani, tupo hatupo? Tupo hatupo? Sasa hawa ndo Yesu anasema tumejenga nyumba zetu kwenye mchanga. Mwamini yako kwenye mchanga. Hatujampa Yesu nafasi. Maliza babangu msomaji. Baba maliza.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hana misingi ya imani. Kwaresma hii ndugu yangu, Yesu anamuita kila mmoja mmoja, ambaye anako kila mmoja mmoja. Anatuita kila mmoja mmoja, anatuita kama wanajumuiya tufanye toba ya kweli. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 8 hadi 11 tunaona Mungu baada ya wazazi wetu wa kwanza kuanguka kwenye dhambi, Mungu anapita anawaita kwa majina yao. Adamu uko wapi? Na leo Yesu anaita John, uko wapi? Uko wapi? Nilikokuweka mbona sikuoni? Umepotelea kwenye nini? Mungu anapita anaita Adam, Adam uko wapi? Esther Uko wapi? Frank uko wapi? Karibu baba. Mwanzo sura ya 3 aya 8 hadi 11.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu,
Bwana Mungu akamwita Adam. Mwambie jirani yako unaitwa leo kwa jina lako. Mkamate mwambie unaitwa leo kwa jina lako. Kwamba Mungu anapita, uko wapi Adam? Uko wapi Esther? Umepotelea wapi? Kanisa limetupa siku 40 tutoke kwenye vichaka tulikokaa. Uko wapi? Mwangalie baba uliyekaa naye, muulize uko wapi? Bado uko kwenye ndoa yako umechepuka? Muulize tu baba uliyekaa naye, uko wapi? Mungu anaita leo. Ulifunga ndoa ukaweka agano katika taabu na raha, kweli kile kiapo mpaka leo uko hapo. Mungu akiita kwenye ndoa yako upo? Usinijibu, kila mmoja anajibu, hata mimi najibu kivyangu. Kila mmoja anajibu hapo. Mungu anakuja kwenye ndoa, ulifunga ndoa, anaita Joni na fulani, uko wapi? Akiangalia haoni, anaona magombano, anaona mafarakano, haoni. Anakuja kwenye vyama vya kitume, anatuita kama wanajumuiya. Akiangalia kwa anakuta kila chama kina mambo yake, hakuna maelewano ndani ya vyama vya kitume. Hawa wanaona wako hivi, hawa wanaona wako hivi. Mko wapi? Mungu anaita kila sekta. Tuko wapi? Tumepotelea wapi? Mafundisho ya wiki ya neema yatusaidie kurudi. Tuko wapi? Anakuja kwenye kwaya. Ndani ya kanisa kuna kwaya ya kwanza, ya pili na tatu, lakini kwaya kwa kwaya hazielewani, malumbano yako. Mko wapi wanakwaya? Mungu anaita. Unakuta kwaya, si kuna kwaya A, B, C na D. Kwaya moja inaimba paroko, anaisifia, pili hajaisifia, ngumi zinaanza. Mko wapi kama wanakwaya? Anaita kila mmoja kwa nafasi yake. Uko wapi? Kila mtu aliyoko hapa kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kuna mahali Mungu alikuweka, bado uko pale. Maliza baba, na mimi namaliza, ndio dakika zangu zinaisha. Twende kazi.
akamwambia,
Akamwambia,
uko wapi?
uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini.
Akasema Sasa hivi swali na jibu vinaendana. Mungu anamuuliza uko wapi? Anataka asema aliko. Yeye Adamu analeta siasa nyingine. Na alisikia sauti yako bustanini nikajificha kwa kuwa niko uchi. Swali la pili. Mungu akumuuliza. Hebu endelea tuone haya maswali. Baba, twende kazi.
Nasikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Kwa kuwa mimi niko uchi. Nikajificha. Twende kazi.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Sikiliza swali hilo. Nani aliyekwambia uko uchi? Alafu swali la pili.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Kwa wale alikuwa anatakiwa jibu maswali mawili. La kwanza, nani alimwambia uko uchi? Alafu swali la pili, je, amekula matunda aliyoambiwa asile?
Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami.
Adamu akasema. Sasa sikiliza hii sentence. Maana yake nini? Mungu kimbelembele chako, usingemuumba mwanamke mimi nisingetenda dhambi. Mimi nilikuwa na upako, nilikuwa wewe ndio umejifanya kumletea mwanamke. Huyu mwambie jirani yako acha lawama, fanya toba. Yaani Mungu, Adamu anamwambia Mungu ni kimbelembele chako. Mimi sikuwa na shida. Wewe umemuumba mwanamke huyu ndiye kanishawishi. Sikiliza naye mwanamke alivyosema. Mungu huruma yako hakumuumba nyoka. Usingemuumba nyoka mimi singetenda dhambi. Yaani kila twende kazi baba. Endelea baba msomaji.
Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Ni wewe ulinipa mwanamke, na mwanamke sasa hivi anitendo, maana nimechepuka. Mimi kabla sijaoa nilikuwa sijaoa hata kuchepuka. Umenipa mwanamke hanipendi, haniheshimu, nimeamua kuchepuka. Endelea sasa. Mwanamke, sikiliza mwanamke alivyoambiwa.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya?
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia, nyoka alinidanganya nikala.
kimbelembele chako tu ulimuumba nyoka. Ndio maana yaani kila mmoja anambia Mungu huruma huruma yako, umemuumba nyoka ndo kanidanganya. Mungu anatutafuta. Wiki hii, siku hizi 40 ni siku za kufanya toba. Kwa hiyo nimesema Mungu anamtafuta mtu mmoja mmoja, lakini Mungu anatafuta kama jumuiya. Tumaliza kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 7. Mungu anatutafuta kama jumuiya. Alitafuta jumuiya ya wana wa Israeli. Walikuwa kwa utumwani Misri, Mungu akawahurumia, akamuinua Musa. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7 hadi wa 10. Mungu anatutafuta kama jumuiya. Anatutafuta kama jumuiya. Tumepotelea wapi? Tufanye toba, tumezama kwenye nini? Karibu.
Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri.
hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mwambie jirani yako, Mungu ameona mateso yako. Mkamate tena, mwambie Mungu ameona mateso yako. Mungu ameona namna ambavyo tunateseka, akaamua kumtoa mwanae wa pekee afe pale msalabani ili mimi na wewe tuweko huru. Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele kwa sababu ya upendo wake na huruma yake. Mungu akaona mateso ya wana wa Israeli. Sijui ndugu yangu unateseka na kitu gani? Kuna mahali umeteseka. Mungu ameona, amekupa nafasi ya Kwaresma. Ni kipindi cha kuchota neema nyingi sana. Ni kipindi ambacho cha kuchota neema ya kutosha na kufanya toba ya kweli, na Mungu analeta mabadiliko makubwa. Hata yale mambo ambayo ulikuwa unayaona magumu yanaondoka. Kuna vitu vingine ndugu yangu, kuna mapepo mengine yaliingia kwa sababu tu ya kiburi. Ukifanya toba yanakimbia yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipindi kile kipindi ambacho tunataka ufanye toba ya kweli na ukaungame. Nikupe ushuhuda kwa sekunde mbili. Mwaka 2008 nakumbuka. Mwezi wa 12 tarehe 18. Naikumbuka vizuri. Nilikuwa naendesha semina mahali fulani hivi. Akaja mtu kwenye ushauri. Akasema kwamba yeye alienda hospitali akaambiwa mapafu yamejaa maji na mbavu moja imeachia. Wakati nataka kusali naye nikasikia sauti inaniambia muulize mara mwisho kuungama ni lini. Sasa ni swali gumu kumuuliza mtu umeungama lini, sio swali jepesi. Ni ngumu yani umuulize mtu mara mwisho kuungama lini. Sasa nimesikia msukumo ndani nikajikaza nikamuuliza. Kaniambia niliungama mwaka 1975 nilipobariki ndoa. 1975. Toa 2008 ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi? Jamani. 1973 na 75 toa 2008 ni miaka mingapi? 35, 33. 30 na ngapi? 33. Hajaungama. Mimi nikasema tumwambie mimi nasukuma tu mama nenda kaungame, nikamwelekeza. Kulikuwa na father mmoja sasa Mungu alishaenda kumpuzia. Alikuwa pale spiritual center, alikuwa anaitwa Father Arthur. Alikuwa anapenda sana kuungamisha. Nikamwambia nenda pale kaungame. Mimi nasukuma tu hivyo, nenda kajipatanishe na Mungu wako. Ukienda kuungama kufanya toba ya kweli utapokea uponyaji. Siku ile mama anasema alipoenda kwenye maungamo, wakati father anasema na kuondolea, anasema kilichotokea alidondoka. Alafu kuja kuinuka hasikii maumivu yoyote. Alipokea uponyaji pale wa roho na mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu kama huyo ungeamua kutangatanga kutafuta upako na nini, ingezekea huko na ingefilisika. Kilichotakiwa tu ni kutengeneza mahusiano yake na Mungu kwa njia ya toba na kupata ondoleo la dhambi ili uponyaji urudi. Mwambie jirani yako, dhambi inaleta magonjwa. Mkamate mwambie dhambi inaleta magonjwa. Kwa ilikuwa ni rahisi tu kutengeneza mahusiano yake na Mungu na kwenda kuungama na apokee uponyaji. Na alipona bila hata kuwekewa mkono, alipata uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu alipotengeneza mahusiano yake na Mungu alipokea uponyaji wa roho. Hii ndio faida ya kuwa Mkatoliki. Unapoenda kwenye kuungama unapata uponyaji wa roho na mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa neno hili ambalo tumelisikia. Tunajiachilia mikononi mwako tunapoendelea kujifunza. Tujalie neema ya kuchukua hatua ya kubadilika kupitia mafundisho haya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante.
Barikiwe. Basi naomba kwaya msimame kwa haraka. Ninaomba tusimame kidogo. Tusimame kidogo, wanakuwa watatuimbia wimbo mmoja tuchangamke. Alafu baba ataingia kwenye kipindi cha pili. Changamka, jinyoshe viungo. Jinyoshe nyoshe, tuingie kwenye sifa moja ya kuruka kabisa, miili yote ikae sawa, alafu tuingie kwenye kipindi cha pili. Mwambie mwenzio hongera kwa kusikiliza neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunampa sifa na utukufu Mungu wa mbinguni.
Na matangazo machache hapa ili tutakapopata neno tusiwe na pause. Na matangazo machache. Kwanza kabisa nitaje ratiba. Tuifahamu ratiba. Ratiba ya mkutano inaanza saa 4 asubuhi kwa wanaohitaji ushauri. Kuna washauri wako saa 4 asubuhi wanaanza ushauri mpaka saa 8 mchana. Kwa hiyo wale washauri wote wanaopenda kushauriwa hasa kwenye changamoto mbalimbali za kiimani ambao wanahitaji maelekezo, kama mwalimu alivyosema mafundisho, kuna vitu vinahitaji kuelekezana. Saa 4 mpaka saa 8 kutakuwa kuna nafasi hiyo ya kusikiliza au kupata ushauri. Alafu saa 8, saa 8:30 kutakuwa kuna kufunga umoja, lakini hii inahusiana na wahudumu wote. Saa 8:30. Saa 9 kamili tunaanza kipindi kusifu na kuabudu mpaka saa 10 kasorobo, ambapo anaingia mwalimu wa kwanza, anaingia saa 10 mpaka saa 11 kamili, mwalimu wa kwanza. Na kutakuwa kuna break kidogo, baadaye kuna mwalimu wa pili atakapoingia saa 11 mpaka saa 12, na saa 12:30 tutamaliza kipindi. Sasa inategemea, wakati mwingine kama kuna huduma inaweza ikawa kuna maombezi, kwa hiyo tunaweza tukavuta saa 12 mpaka saa 12:30 wakati mwingine. Hiyo ndio ratiba ya kila siku ambayo itakuwepo mahali hapa. Kuna matangazo ya vitabu vichache viko mahali hapa. Muuzaji wa vitabu naomba aonekane, sijui mahali gani yupo. Yuko nyuma kabisa. Vitabu viko vingi, utajionea mwenyewe, lakini baadhi ya vitabu ni Uhuru Kamili, Uhuru Kamili namba 2, Ibada kwa njia ya msalaba, maombi ya vita vya kiroho, ushindi katika majaribu, sala za vita vya kiroho, sala za vita vya kufunguliwa namba 3, uponyaji wa familia, uponyaji wa ndani, weka ufahamu wako huru, hatua 5 za maombi ya vita. Kwa hiyo ni vitabu, mwalimu alitufundisha masomo ya kufunguliwa, ana vitabu ambavyo unaweza ukajisomea mwenyewe nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuimbe wimbo mmoja wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumkaribisha Baba aje. Wimbo mmoja wa Roho Mtakatifu. Wimbo wa Roho Mtakatifu, Baba aingie kwa session ya pili.
Baba wa mbinguni, asante kwa neema na baraka yako. Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Tunavyoimba hivi kwa furaha, tunakuomba sala zetu na sifa zetu pia na shukrani zetu zikufikie wewe uliye mpendwa wetu. Tunaomba hayo kwa njia yako wewe Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kristo tumaini letu. Wapendwa ndugu zangu wa parokia hii Ya Mtakatifu Bonaventura, yani wa bahati nzuri, bahati njema, ndiyo maana ya Bonaventura. Hakika nyinyi mna bahati, maana huyu Bonaventura alipozaliwa kalikuwa katoto kadogo kanaugua, basi akapitia hapo hapo huyu Mtakatifu Francisco. Alafu alipofika akamwambia huyu mtoto atapona. Ni Bonaventura huyo. Alafu wakati mwingine Mtakatifu Francisco wa Asisi akapitia pale. Mama alipomwona akasema, oh, Bonaventura, maana yake bahati njema ndiye huyu. Naye akasema huyu ni mwana wa pekee, Mungu amemteua kwa ajili ya kazi zake. Nimesema machache hayo kwa kusema kiasi gani mlivyobarikiwa ninyi watu wa Kinyerezi. Kama mnajua, mshukuruni Mungu. Nimesema hilo kwa sababu najua kiasi gani mmebarikiwa. Ni mwaka jana tena mwezi wa 6 paroko aliniomba nije hapa mwaka jana mwezi wa 6. Akasema hakika tunaomba uje ukaongee nasi ukasali nasi. Sio kwamba nakuja hapa kama mtaalamu, wala nafika hapa kama mtu ambaye ameteuliwa sana, mtaalamu wa maongezi. Kinyume chake, nafika kwenu kama Mkristo mwenzenu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Ukristo. Lakini kabla ya Ukristo namshukuru Mungu kwa zawadi ya kuwa mtu. Oh, Bonaventura. Kumbe mwanadamu ndio msingi wenyewe, ubinadamu ndio msingi wa Kikristo. Hata kama tunaongea namna gani, hata tukifundisha mafundisho ya kimungu namna gani, kabla ya kuthamini utu na kujua kwamba sisi ni wa pekee kwa kweli na tumeumbwa kwa namna ya ajabu, hatuwezi hata kidogo wala kutafakari vizuri wala kuendelea vizuri na tafakari yetu ya Kwaresma. Napenda nimshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu hapa. Mnamwona eh? Anaitwa John, sio Boniface alafu Mroso. Nikupe mkono. Si mara ya kwanza tunafanya wote. Mungu amefanya, sogea Bwana. Mungu amefanya kazi yake kwa watu wake, haijalishi umlei, umtawa, upadri au askofu, anafanya kazi yake vizuri. Mungu akubariki. Sisi sote kama tulivyo hapa, padri aliponialika akaniambia njoo, njoo. Nikasema ee Mungu, nitasema nini? Sasa hata miguu yenyewe kuteremka ngazi ni matatizo, lakini inawezekana polepole. Na ndiye huyu nimeshateremka. Nimeteremka kabisa. Nataka kuonana na watu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sasa ilikuwa hivi, nilipoambiwa nije niwe pamoja nanyi tusali pamoja, nilimwambia Yesu, unasemaje? Akaniambia we nenda. Nikamwambia nikafanye nini? Akaniambia kuna mtu wangu anaitwa Paulo, na huyo unamfahamu, na unamfahamu Mtakatifu Paulo. Kuna kitu nakupa, na kuomba ufungue barua yake kwa Wakorinto, barua ya pili. Na aliponiambia nifungue barua ya pili ya Wakorinto kwa Wakorinto, nikamwambia aya ya ngapi? Akaniambia anza ya 12 umalizie ya 13. Sasa nimeifungua pale, Naomba mmoja wangu pale, maana tuko pamoja kama timu kusaidiana, hakuna aliye na cha zaidi. Mwenyezi Mungu anatupa karama zake, huyu anampachika hiki, mwingine upishi, mwingine kulima, mwingine kuongea, na mwingine kupepeta mdomo, na mwingine hiki, lakini mwishoni anayaunganisha. Hebu sikia hilo aliloniambia. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 aya ya 12 mpaka ya 13. Hebu nisomee sura ya 13. Nimeweka hapo, nimefungua kwa kweli, ukipenda kusoma hapo.
Asante. Salimianeni kwa busu takatifu.
Hebu sema,
Salimianeni kwa busu takatifu.
hebu naomba usome Biblia hii ingine ya Iringa hapa.
Wakorinto wa pili sura ya 13 ya 12. Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu, kwaherini.
kwaherini,
Labda ndio mara ya mwisho, sijui, lakini kanipa hilo, kwaherini. Endelea.
mtimilike,
Mtimilike, mfarijike.
mfarijike,
Jamani, mlisikia alivyosema, muwe wakamilifu na mpate faraja. Ehe, endelea.
nieni mamoja,
Nieni mamoja. Alianza na hilo eh? Na mimi sikuwa nimeongea naye, japo tumehudumu mahali pengine pamoja mara nyingi tu. Ehe, nieni muwe kitu hiki kimoja.
nieni mamoja,
Ehe,
mkae katika amani,
mkae katika amani. Ehe,
na Mungu wa upendo na amani
na Mungu wa upendo na amani
atakuwa pamoja nanyi.
atakuwa pamoja nanyi.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Watakatifu wote wasalimu.
Watakatifu wote wanawasalimu.
Wawasalimu.
Watakatifu wote, yani kule ambako huyu Paulo alihubiri, wanatoa salamu kwenu. Hasa msikilize huo ujumbe, ni hiyo inayofuata sasa.
4.
14.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Hebu endelea hiyo ya pili.
na upendo wa Mungu Baba.
Na upendo wake Mungu Baba. Na tunabaki kuwa hoi kama Paulo alivyoona yeye mwenyewe katika barua yake kwa Waroma sura ya 7 pale mwishoni, sitapasema sasa. Alifikia mahali pa kusema, e Mungu, haya maisha mabaya ya dhambi, ni nani atakayeniokoa na hilo? Maana aliona hayawezekani, yanakuwa magumu, lakini akajibu pale pale, asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anaweza. Kwa hivi niwaombe ndugu zangu, wanafamilia ya Mungu ya Kinyerezi, sema kubadilika, kufanya toba inawezekana. Sema inawezekana kwa nguvu na uweza wake Yesu Kristo. Sasa mimi nilivyosema kwa kifupi, nikasema ningependa iwe inapepea pale juu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa niongee juu ya hiyo, lakini sio leo. Alafu tuone inavyopepea pale na upendo wa Mungu Baba. Alafu niongee tena habari ya uwezesho Kwa ushirika wa Roho Mtakatifu tunaweza kufanya Kwaresma iliyo njema. Tunaweza kutubu, tunaweza kubadilika na kuanza maisha mapya kwa nguvu zetu na kwa jitihada zetu sisi wenyewe tu, bila msaada wake Mwenyezi Mungu haiwezekani. Niombe basi nisianze na habari ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, nianze na habari ya upendo wa Mungu Baba. Hatua ya kwanza ndiyo hii. La kwanza tunasema, naisema, naongea juu kwa siku ya leo, hata ukiwa unaenda nyumbani, jua kwamba Mungu anakupenda na anakupenda kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Mimi naomba tuangalie kabisa hilo liwe la kwanza tunapofungua kipindi chetu cha Kwaresma, tuangalie ule upendo wake Mungu Baba kwetu, sio kwa maneno wala sio juu juu, lakini kwa dhati kabisa kwamba Mungu ananipenda. Tena Mungu ni Baba aliye mwema. Sasa tukiongea habari ya baba kwetu sisi wa Afrika inaweza isieleweke vizuri. Mnisamehe akina baba mlioko. Unakuta baba mmoja akija nyumbani, nakwambia mimi niliyetoka milimani huko, akianza kupiga milunzi huko juu na kuku na mbuzi, kila kitu kinakimua, na mke na watoto, anakuja sio hodi. Nini hapa? Ndio hodi yake. Mnaufungua au niingie nao? Sio Mungu huyo. Tuna picha yake baba, baba ambaye labda tunaona ni mkali, ni yeye ambaye ni kama polisi likali sana, na kama hakimu anayekuja kutukamata na kusema una madhambi utakiona motoni. Kwa hivyo tukianza toba yetu, hatua ya kwanza tuangalie kipeperushi. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, ananipenda na madhambi yangu na ujinga wangu na upumbavu wangu, ananipenda. Ameniumba kwa sura na mfano wake kwa sababu ananipenda. Utaweza kufanya toba kama utaanza na hilo. Ndugu zangu, niwaambie, nilipokuwa mdogo mimi nimelelewa katika familia ya Kikatoliki, na katika kijiji chetu miaka ile, nimezaliwa mwaka 42 42, 1942 mwezi wa 6 tarehe 13, mama alivyoniambia, manake sikuwepo. Sasa tulipoolelewa tuliambiwa usiingie hata kidogo kwenye kanisa ambalo si la Kikatoliki. Sio kwamba nakuambia uende sasa, hata kidogo. Nataka kukueleza, anasema neno la Mungu kama mwalimu wetu John alivyotueleza, bila kulipokea lilivyo na kuwa na ari ya kulipokea na hata ujuvi. Unajua ujuvi kama mtoto mdogo. Basi mimi nikasema, kwa nini nimekatazwa? Na mtoto ukitaka afanye kitu, mwambie hii chupa usiifungue, halafu ondoka kama hataifungua. Halafu mwambie na huu mlango hapa usiuguse, we nenda tu, halafu utajua. Na mimi nikaambiwa, wewe usiende kusali pale. Nikasema naenda. Walipoondoka wameenda misa mbali, na mimi ni mdogo, nikanyemelea.
Pole pole ninaenda, nikafika kwenye mlango, nikatega sikio. Nasikia wanaimbaje? Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Ya. Nikasikiliza, nikaufungua. Wakaniambia mtoto njoo, nikasogea. Alafu nikasikia wanaitikia, nikasikiliza, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Alafu wakaimba, sikilizani furaha yangu. Hiyo nimekwesha juu mno. Sikilizani furaha yangu, Mungu ni pendo. Nikashika kichwa, wakaniambia mtoto keti, ni wachache kabisa, nikaketi. Hawa wakaendelea, nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Halafu wote wakaitikia, sikiliza furaha ya Mungu ni pendo. Nikasema hii safi, nikasimama. Wakaniambia ngoja kidogo. Wakaimba tena. Nali. Akaja Yesu. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Wakarudia, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nikakimbia. Mama amerudi kanisa kutoka kanisa na baba nikamwambia mimi nimeenda kula. Wakaniambia umesubutu? Ndio. Ukasikia nini? Nikamwambia nimesikia Mungu ni pendo, apenda watu. Halafu akaniambia na nini? Nikasikia furaha yangu ndiyo hiyo, kwamba Mungu ni pendo, apenda watu. Alafu nikaelezwa, nikawaambia na amesema akaja Yesu, yeye kanipa kuwa huru. Halafu mwishoni nikawaambia ndio ilivyokuwa. Wakaniambia we mtoto husikii wewe, lakini hawakunigombeza na mpaka leo sijagombezwa. Sikuenda kwa madhehebu, nilitafuta hilo neno lake Mungu, na la kwanza kuliko yote neno la Mungu. Tambua nakiri kwamba Mungu ni mwema kwako. Kila siku tunasalimia Mungu ni mwema kila wakati, mpaka watoto ndio wanakuja wanasema, na hiyo ndio asili yake. Tuko wapi? Hakuna kuogopa. Unataka kufanya toba, la kwanza Kinyerezi. Angalia katika nyumba yako yote, la kwanza ni kwamba Mungu ni pendo na apenda watu, anakupenda licha na pamoja na udhaifu wako na madhambi yako. Umeiba? Ndio, Baba anakupenda. Umezini? Ndio, Baba anakupenda, anataka urudi. Umeua? Ndio, anakupiga muhuri mwingine asikuue, asilipize kisasi kama alivyofanya kwa Kaini. Umeharibu, umeenda kumsaliti, ukaacha baraka zako katika kanisa, ukaenda kuokota kwenye madampo. Ndiyo, tena naona upumbavu wako, bado anakupenda. Kuna mwimbaji mmoja wa kule Masaini alisema, je, umeshaona konokono amevaa hirizi? Je, umekwisha ona kondoo aliyepaliwa?
Bado anaitika hii, bado bado. Na sisi nafanya hivi kwa kusisitiza hili la toba kwa upendo, kwa sababu tumemsaliti yule anayetupenda ajabu licha ya makosa yetu. Niombe basi tuliangalie hilo. Kwaresma yetu inakuwa kama vile katika kitabu, sitasema tusome sasa, tutasoma baadaye. Katika kitabu cha Ufunuo, angalia sura ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hivyo nitakwambia tu uangalie ile ya mwisho ambayo ni sura ya 3 aya ya 20. Mmenipata? Sura ya 3 aya ya 20. Kwanza alitoa ujumbe kwa makanisa. La Laodikea, tazama nayajua mambo yako yote. Unaona ulikuwa hivi, sasa ni bure, nirudie. Halafu huyu hivi na huyu hivi. Nikakumbuka nilipokuwa nafanya misa, mwangalie kwanza hiyo aya ya 20, sitaisahau, nitairudia. Sura ya 3 aya ya 20 anasema, tazama nipo mlangoni nabisha. Nimesema jana, nitairudia. Nikakumbuka mahali ambapo nilienda kusali misa. Alafu nilipokuwa naongoza misa Kigamboni, nilikuwa Same, askofu wa Same, kulikuwa na mtu ambaye ni mlemavu wa akili. Siiti kichaa, hakuna kichaa hata kidogo dunia hii. Kwanza kila mtu ni kichaa kwa namna yake. Yeye alikuwa na ulemavu wa akili. Sasa nikaanza misa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Si tunakaa kimya kidogo. Sasa yule mlemavu wa akili alianza, Petro, na yuko hapo, hivi vitu vyako unatembea tembea na watu wa watu uache. Yaani sasa, alafu hajakaa kidogo anaambia, na we Maria, huku kuloga kwako acha hivyo vitu. Ajabu, nikasema jamani, atakuja kwangu sasa. Nikasema tunakuungamia haraka haraka. Sasa sisi tuangalie pia, tuna madhambi yetu, tusiende kuungama madhambi ya wengine. Nakumbuka na bibi mmoja pia alisema, nimekuja ili mjukuu wangu niondolee dhambi. Haya, twende. Akaketi. Alafu alipoketi anaongea Kipare, ananiambia endelea. Sasa yeye amekuja kuungama, ananiambia endelea, amekuja eti nimuungamishe. Sasa nikapata shida, nikasema huyu mama, huyu bibi, labda nimwambie, labda bibi kukasirika. Anasema kwa sauti kubwa, kanisa nzima inasikia, nimkasirikie mwanangu Petro, alafu nitakula kwa nani? Alafu nikasema, ee Mungu, nifanyeje na mimi nimuungamishe? Ninakaa kidogo, ananiambia endelea, unangoja nini? Yaani sasa ni mimi. Tusiende kuungama dhambi za wengine, inabidi tutambue sisi ni wakosefu, lakini tukishatambua sisi ni wakosefu, tujue kwamba Mungu anatupenda pamoja na udhaifu wetu. Anachukia dhambi. Najua ndugu yangu ulipate hilo. Anachukia dhambi, lakini hachukii mdhambi. Kwa hivyo unapendwa kwa pendo lile lile ambalo ndilo alilokuwa nalo alipokuumba wewe uzaliwe uwe mtu, mwanamume au mwanamke. Hapo ndipo ambapo ninaomba Kwaresma yetu baba wa paroko iingie kwa uzito. Anayekuja hapa aje Na ile si majivuno, lakini ule uthabiti wa kujua kwamba Mungu ananipenda. Tena ukitoka nyumbani, angalia mikono yako. Hata sasa angalia, kwani imeandikwa nini? Hebu angalia, imeandikwa M, ni M. Hebu sema Mungu. Alafu angalia huu mwingine nao umeandikwa M. Hebu sema mwana. Alafu angalia M, hebu sema mpendwa. Alafu angalia tena M wa Mungu. Haivyo sema mimi ni mwana mpendwa wa Mungu, na Mungu amependezwa nami. Kwa sababu hiyo ninataka kumrudia, kwa sababu nimepotosha na nimedharau wema wake. Toba yetu iwe toba ya kweli. Sasa niliwaambia sitasahau ile kitabu cha Ufunuo sura ya 20, sura ya 3 aya ya 20. Anasema, tazama nipo mlangoni. Jana nilisema katika misa, niko mlangoni. Bwana wetu Yesu Kristo amepita katika nyumba zetu, hata Kinyerezi, anabisha hodi, lakini habishi hodi tu kwenye mlango wa nyumba yako, anabisha hodi kwenye moyo wako, kwa sababu anakupenda. Anajua mambo yako yote, anajua siri zako zote, anajua shida na hofu ulizo nazo za kuogopa kumrudia kama yule mwana mpotevu. Kwa hivyo anabisha na anasema, mtu akiisikia sauti yangu, kusikia sauti yangu na kuufungua mlango. Unaona, kuisikia sauti ya Mungu, kufungua mlango, anasema nitaingia kwake. Jamani, nisikilize kidogo, usiliache hili. Ataingia moyoni mwako, ataingia kwenye nyumba yako, atakula pamoja nawe, na yeye na wewe utakula pamoja naye. Ndiyo Kwaresma hii ambayo tunaiwekea mkazo, kipeperushi. Mungu ni pendo. Kwanza kipeperushi, neema za Bwana wetu Yesu Kristo, na anakuja kipeperushi upendo wa Mungu Baba kwa nyumba hii, na upendo wa Mungu Baba kwa mtu huyu, halafu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tutaona vinapepea, vinasafiri nyumba hadi nyumba, familia hadi familia, na mtu mmoja mmoja, waamini walei na waamini watawa na waamini mapadre, sisi maklero, tutakuwa pamoja nanyi tuweze kuipokea hiyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la kwanza na la msingi kabisa ni kukubali upendo wa Mungu Baba. Mungu anakupenda, na kwa kweli ninakuomba ulipokee hilo kwa dhati, maana mimi nina miaka mingi hii ya kuhudumu kama padri, sasa miaka 54, kama askofu sasa miaka 44, lakini mahali ambapo nimeshindwa kuonja kwa kweli furaha ya kuwa Mkristo Mkatoliki ni hapa ambapo sikumwona Mungu kama Baba, Mwema tena mwenye huruma ajabu. Nimemwona Baba Mungu kama hakimu anayeamua, Lebulu umekosa, kwangu unapata. Na nikaangalia mateso yangu na kuungama kwa hofu. Nimeenda kuungama kwa hofu, nikahesabu dhambi ambazo naweza kusema hizi ni kubwa sana na hizi ni ndogo. Kumbe kwake Mungu dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi iliyo ndogo sana, lakini kuna nyingine zenye uzito kweli. Kuna dhambi zenye uzito, lakini si kwamba ni ndogo. Kuna dhambi zenye wepesi, lakini sio kwamba ni ndogo. Kwa hivi sisi sasa, nawaomba ndugu zangu, tukubaliane na hili kwamba Mungu wetu ni Mungu Baba anayetupenda kuliko tunavyojipenda sisi. Tumeimba sasa hivi kama nilivyokumbushwa katika udogo wangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Hebu tusimame kidogo, tupeleke sifa yetu kwake Mungu aliye pendo la kweli, tukiimba wimbo huu ambao ni wimbo wa kibiblia, sio wimbo wa dhehebu, tukimwambia apokee shukrani yetu kwamba yeye ni baba yetu. Tunakubali, tunakiri na tunathamini. Hebu tuanze. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Furaha yangu, Mungu ni pendo. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sababu hii namtumikia, nampenda yeye siku zote.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Asante Mungu Baba, asante kwa ukarimu wako, asante kwa upendo wako kwa wana wako, kwa watoto wako wa hapa Kinyerezi, parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura. Asante, mpigieni Mwenyezi makofi. Anampenda kila mmoja wetu na hataki hata mmoja apotee. Haya, tuketi. Nina hatua chache za kuchukua.
Tunapoingia katika Kwaresma, katika eneo hili tu la kufanya nini? La upendo wa Mungu Baba usio na unafiki ndani yake, kwamba anatupenda tulivyo, si kwa sababu sisi ni wema, wala sio kwa sababu tunastahili, wala yule ambaye ana nafuu hatendi dhambi sana asije akafikiri ni kwa sababu hiyo. Yeye ametupa fursa ya kutambua kwamba sisi sote ni wakosefu, hakuna aliye na nafuu hata kidogo. Lakini kwa sababu ya upendo wake Mungu, yule aliye na nafuu amewezeshwa na Mungu mwenyewe, na yule ambaye ni dhaifu labda hajapokea. Kwa hivyo tunaangalia sasa, nimesema hatua tatu. Tuko kwa Kwaresma hii. La kwanza ndugu yetu ametuambia kwa mafundisho tunatambua. Hilo nimelifuata Baba John, asante sana. Hebu sema kutambua, na hilo amelisema vizuri. Tutambue utakatifu kwanza, wema wa Mungu, tutambue ukuu wake na tutambue utakatifu wake. Hiyo ni hatua ambazo tunapaswa tuzifuate. Hebu ya kwanza sema kutambua. Ya pili ameigusia kukiri, kama vile mtu anakiri imani, unajua kabisa kwamba hiyo ni sawa. Aliongea kwa lugha za kule Moshi, Yesu kweli, hacha Mungu unasema nini hapo? Lakini kwa kweli mtu anatendewa mema na Mwenyezi Mungu mpaka anasimama tu anasema cha lanye, yaani Mungu Mwenyezi, yaani wewe ni mwema kiasi hiki. Kwa hivyo tunapotambua, mnanisikia, alafu tunapokiri, mnanisikiliza, alafu tunapothamini kwamba Mungu ni mwema, umeona, unaingia katika sala ya shukrani. Maana shukrani ni kutambua wema wa Mungu. Kutambua, Waingereza wanasema to acknowledge, kutambua, and to appreciate, kuthamini. Ndio hii na waalika wana Kinyerezi, mtambue, sio kwa maneno tu, wema wa Mungu kwenu. Mtambue na mkiri. Kwa hivyo hatua ya kwanza tambua, hatua ya pili kiri, hatua ya tatu thamini. Moja, kwamba Mungu ni mwema na anakupenda kuliko unavyofikiri. Anapenda na hiyo miguu yako. Kuna mmoja ya zamani tulichukia akitembea miguu yako hivi, na kule milimani mvua zikinyesha kuna umande, tunawatanguliza ili wafieke umande, tunamcheka. Kuna mwingine akikuangalia hayo macho unaanza kusema hii. Lakini wewe hata kama uko namna gani, mwambie hii maguu yangu ndivyo yalivyo hivi, lakini unanipenda pamoja na miguu yangu haya. Haya, huyu mwingine ana sababu gani? Hilo ndilo la kwanza la kuzingatia kwenye Kwaresma, upendo wake Mungu usio na ubaguzi. Yeye ataingia kwenye kanyumba kako kadogo, lakini ni kako ati, kwani ni kanani? Labda kamejengwa, wanaita kule Uchagani na huko Upareni wanaita mbavu sijui za mbwa au nini. Haidhuru, ni kwako, umeketi kwako, Mungu amekupa. Mwingine ameketi kwenye ghorofa, mwingine anasafiri na baiskeli, mwingine na toyo, mwingine na gari. Then so what? Mungu ananipenda na yeye anataka niwe bora zaidi, nipokee wema wake Kwamba ananitakia mema, na mara nyingi mimi ndiye nayezuia kwa kuingia kwenye maisha ya kutompenda, yani maisha ya dhambi. Kwa hivyo sema, hatua ya kwanza, upendo. Unaona? Kwa hivyo natambua, nakiri na nathamini kwamba Mungu ananipenda. Unaweza kuimba, nakwambia ukitoka hapa, upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu, upendo. Unaweza kwenda mbele, unaweza kurudi nyuma, watu wakasema huyu askofu amechanganyikiwa. So what? Ni juu yangu mimi, sio yako. Mungu ananipenda. Atakwambia huyu mama hapa amechanganyikiwa, lakini ni upendo wake Mungu. Na kama ananipenda, kwa nini nisimuimbie baba yangu? Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo. Wangapi tunapata nafasi ya kumwambia baba huyo Mungu wetu? Tujitambue, na ni neno lake Mwenyezi Mungu linalotueleza kwamba Mungu wetu ni mwema, hakutuumba kwa bahati mbaya. Bwana, mimi sijaumbwa kwa bahati mbaya. Hakika ana mpango na mimi katika maisha yangu, na kama ana mpango na mimi, hata kanyumba kangu hapa, hata na kazi yangu hii ninayofanya, mimi namfuata, namwambia baba, unasemaje mzee? Na nikimwambia hivyo kwa sababu ni baba yangu, simuogopi, namuuliza, nitaendelea hivi mpaka lini? Yeye anakwambia usijali. Ndiyo ya kwanza na kuomba uangalie hatua ya kwanza kwenye Kwaresma hii, tambua kwa neno la Mungu, tambua, alafu kiri kwa moyo wako, alafu vile vile thamini, yani iwe ni kitu cha maana kwenye maisha yako. Wewe unafikiri Mungu atakuumba tu akutupe hapo? Haiwezekani. Anabisha hodi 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 hodi, tuisikie sauti yake, halafu tufungue mlango, halafu yeye ataingia ndani yako binafsi na katika familia yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ambayo tunapaswa tuendelee nayo kwenye Kwaresma yetu hii, tusimwangalie tu Mungu kwamba ni mwema. Tunasema Mungu ni mwema. La pili, tuangalie kwamba Mungu ni mweza, ni mweza wa vyote. Anaweza kila kitu, na sio hadithi, ndivyo ilivyo. Anaweza. Inawezekana nina magonjwa yangu, inawezekana nyumbani hatupatani, inawezekana shida. Mzee mmoja alikuja kuungama, kwa kweli alikuwa karibu kufa. Mwishoni alipoulizwa, sina habari sababu ya kusema dhambi za mtu, aliambiwa, mzee, yameisha, umeungama yote. Akasema ni mtu wa huko milimani huko. Akasema ndio, yamebaki tu matusi ya nyumbani. Yamebaki nini? Matusi ya nyumbani. Ni yapi hayo ambayo Mungu hayajui? Hata matusi ya nyumbani lazima yeye hana shida, atayaondoa kwa sababu anauweza. Kwa hivyo imani yetu ni kwamba Mungu wetu ni mweza na Mungu wetu ni mwaminifu. Akishasema amesema, habadiliki, anakupenda, na kwa hiyo yuko tayari kutekeleza hicho ambacho unaona ni mlima. Na unaweza kusema haiwezekani, lakini yeye anajua inawezekana, na wakati wake utakapofika atafanya. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya pili. Ya kwanza ni ile kutambua kwamba ni mwema, na kama unatambua kwamba ni mwema, inafuata hapo nini? Shukrani. Asante Mungu Kwa ukarimu wako unaweza kusali kama mzaburi yule. Halafu ya pili, una mzaburi yule wa 139, nimeruka. Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu, wajua kwenda kwangu. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Hata ningeruka nikasema naenda huko mashariki, jua linakotokea, huko nako huko. Nikisema niruke mpaka magharibi, jua linapotua huko, hata huko huko. Zaburi ya 139. Nikisema ardhi ifunguke nizame huko chini, huko nako huko, maana kwako giza na mwanga ni sawa. Alafu akarudia akasema umenizingira, yaani umenizunguka hivi nyuma na mbele. Alafu ukafanyaje? Ukaniwekea mkono wako. Hujabarikiwa, unangoja nini? Amekubariki, amekuzingira, amekujengea ukuta, anakulinda, anauweza. Halafu hiyo ndio uiangalie sasa. Sema kutambua, kukiri na kuthamini kwamba Mungu wangu ni mweza wa vyote na sina wasiwasi. Na ya mwisho ni hii. Unajua, ukishapata hiyo ya kwanza, kumwona ni mwema, ukamuona kwamba yeye ni mweza wa kila kitu, inafuata kwamba yeye ni mtakatifu. Ukiangalia katika kitabu cha Nabii Isaya, jamani, wito wake akasema, alifika katika hekalu akaingia, nafikiri ni sura ya 6, sikumbuki haya, akaketi. Alipoangalia mzee wa siku nyingi, mavazi yake yalivyokuwa na pindo la mavazi yake linaingia na kuenea hekalu nzima. Alafu malaika watatu huko, malaika watatu huko, malaika huko, wanaimba juu ya utukufu, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, Mungu Mwenyezi, aliyekuwepo pia na aliyepo na pamoja na atakayekuja. Alafu wanaimba tumsifu na tumwabudu. Malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndiye huyu tunayemwendea kwa Kwaresma hii, na kilele chake kitatufikisha kwenye ufufuko, ambapo tutafika na sisi kumwabudu usiku na mchana milele yote. Wapendwa ndugu zangu, huo ni upendo tu wake Mwenyezi Mungu. Inapepea upendo, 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 upendo wake Baba kwetu sisi wana Kinyerezi umeshafika kwenu. Anabisha hodi, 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 hodi. Asiyesikia mwambie aisee, umepitwa na wakati. Mambo yanakupita Bwana, amka, twende tukapokea huo upendo kwa moyo wa shukrani. Hiyo ya pili, kama ni mkuu, ni sifa. Tunapeleka sifa kwake Mungu. Na hiyo ya tatu, mtakatifu, ni kuabudu. Hukuona wale walipoanza kongamano hapa, imekuwa sifa, sifa, sifa. Lakini kulikuwa na shukrani kwanza, halafu sifa, halafu mwishoni tukamalizia na kuabudu. Na ndicho tunachokifanya Bwana Yesu aliyetufundisha yote na watu wake aliowateua kwa karama mbalimbali katika kanisa hili, tukimshukuru na baba paroko na paroko mwenzake Kwa kuwajalieni na kuwakubalieni fursa hii, ipokee. Ipokeeni kwa furaha. Kuna mahali pengine hawawezi hata kuthubutu kusema neno, na japo asubuhi maparoko watakuambia upendo wa Mungu Baba na ushirika, wanasemaje? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi. Lakini tunaokumbuka maana ya hii na kuzama ni wale ambao wamejaliwa kulipokea neno la Mungu na kulishika. Marko ametuambia vizuri sana. Tena alivyoanza Marko sura ya kwanza aya ya 15. Wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tusimame turudie Mungu ni pendo.
Apenda watu, pendo, anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Alipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu, yeye akanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hiyo namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na tunapoingia katika siku ya kwanza, kwa Mungu anayetupenda hivi uende mikono mitupu. Nikwambie Bwana, hey, siku na kasadaka kidogo tunaenda mikono mitupu jamani. Yaani watu wanarudi hivi hivi. Umwambie Mwenyezi Mungu asante, asante Baba, asante kwa ukarimu wako. Tunabariki, wanasema hebu inyoshe kidogo. Hakika yake ni kwamba Baba unaona moyo wa kila mtu hapa na kile alichokumbata mkononi mwake, alichokumbata. Tunaomba baraka yako kwa ajili ya huyu na kile anachokitoa kwa nia yake njema ya kutaka msaada kutoka kwako, ya kukushukuru na kukuabudu. Basi umkirimie kwa wema wako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.